Taarifa zilizoko sasa hivi ni kwamba kuna ndege mbili za kujaza mafuta, hizi ndege za kivita zimepotea katika anga hili ambalo ni karibu kabisa na mlango bahari wa Hormuz. Nafikiri kama wengi mnavyokumbuka kuwa Donald Trump ameanzisha Operation Project Freedom ambayo alisema ilikuwa inaonekana ni kama huruma ya kibinadamu ama kuihurumia dunia, msaada wa kibinadamu, kwa sababu kwa nini dunia ingie katika matatizo wakati vita hivi ni vya kwake yeye na Iran. Kwa ikaonekana ni kama huruma ya kibinadamu. Lakini huruma hii vipi? Okay, nitakuja kuielezea baadaye. Ngoja kwanza ni kuambie kwanza kuhusiana na hizi ndege. Hizi ni ndege ambazo ni KC-46A Pegasus. Maana kuna zile KC-135 ambazo ni aerial refueling tankers ambazo kazi yake zenyewe ni kuongeza mafuta kwenye ndege za kivita, kwa sababu hizi ndege namna zilivyotengenezwa za kivita, mfano kama hizo ambazo ni fighter jets ambazo hazina uwezo wa kwenda umbali mrefu sana. Kwa hiyo ikabidi sasa, kumbuka teknolojia iko juu sana ya Wamarekani, kwa hiyo ikabidi watengeneze ndege ambazo ni kama kituo cha mafuta angani, na wakati ndege ikiwa inaenda na yenyewe iko hapo kuiongezea mafuta. Maana kwa aina ya ndege zilivyotengenezwa, unajua hizi ndege za kivita fighter jets hazitakiwi ziwe nzito sana. Ndio maana yapo mandege mazito kama yale B2 Spirit Bombers ambazo ndio zinabebaga zile bunker booster GBU 57. Lakini hapa tunaongelea hizi fighter jets ambazo ni ndege ndogo ambayo haitakiwi iwe nzito sana, kuwa labda kwa nini singewekewa tenki kubwa sana na mafuta iweze kwenda umbali mrefu? Haitakiwi iwe nzito sana. Kwa ndio maana sasa kuna hizo ndege. Hata yale makubwa yenyewe pia na yenyewe uwaga yanaongezewa mafuta. Mfano tunakumbuka wakati ambapo hii B2 Spirit Bomber katika mission au operation ambayo Marekani aliipa jina Operation Epic Fury, wakati inatoka Whiteman Air Force Base kule Missouri nchini Marekani na kuelekea Teherani tarehe ile 28 walipomuua Ayatollah Khamenei, bado na mandege na yenyewe yale yaliongezwa mafuta njiani. Kwa maana kuwa bila hizi ndege za kuongeza mafuta, matokeo yake ni kuwa misheni itakuwa ni misheni fupi. Huwezi ukaenda misheni ndefu kwa sababu hauna hiyo ambayo inatakiwa iongeze mafuta hapo njiani. Kwa hiyo hapa kuna ndege mbili sasa. Maana nimekuambia kuna zile KC-135, alafu kuna hizi 46A, K-46A Pegasus ambazo hizi sasa zilikuwa zinatoka upande wa hii kambi iliyoko kule Saudi Arabia kuelekea Qatar, na fika kwenye maeneo hayo ndege hizi zimepotea kwa sababu walikuwa wanazitrack lakini hazijaonekana. Kwa haraka sana helikopta ikabidi ziondolewe kutoka kwenye kambi zilizoko, nafikiri ni Prince Sultan Air Base iliyoko pale Saudi Arabia, ziende haraka kwa sababu ya hiyo situation iliyotokea. Sasa ukumbuke katika ile operation ambayo Donald Trump alitangaza kama Operation Project Freedom ya kusindikiza meli ambazo zimekwama pale kwenye mlango bahari wa Hormuz, kulikuwa kuna ndege ambazo ni ndege 100 zinatakiwa ziwepo, kwa sababu kwenye kukamilisha huo mpango wa hiyo operation lazima wawe na ndege 100 alafu na askari, vikosi vya askari kama 15,000, ambapo ndio Donald Trump mnakumbuka alitangaza kuwa anaenda kufanya. Sasa katika kile alichokiita ni msaada wa kibinadamu. Msaada wa kibinadamu, swali tunajiuliza ni nani kwani alianzisha hivi vita kama sio Marekani? Na kama ni Marekani hakujua kama kuna ubinadamu? Ni kwa sababu walipiga mahesabu vibaya na waliwapigia mahesabu Waajemi vibaya, kitu ambacho sasa kimekuja kuwagharimu Marekani na jeshi la Marekani kuigharimu, ndio matokeo yake yako hivyo. Sasa kwa hizi ndege wanasema ikoje ni haijulikani, ni zimepotea au zimeshushwa na Irani. Wakati upande wa pili sasa wa Irani kule kupitia vyombo vyao vya habari kama Tasnim News Agency wenyewe wamesema kuwa kuna namna wamefanya. Kwa ni ndege mbili zimepotea na ni ndege za kimkakati ujue. Maana bila hizi basi hauwezi ukaendelea na nini na mambo ambayo sasa Natakiwa yaendelea hizi operesheni za angani au operesheni za kijeshi za jeshi la anga la Marekani. Na Irani wamekuwa wakifanya hivyo. Nafikiri mnakumbuka niliwahi kuwaambia hapa kuhusiana na ile tunaita ndege ile ambayo ni E3 Sentry, ambayo yenyewe ni kama rada inayotembea angani, inaweza ika cover eneo la kilomita kama 400 hivi kwa wakati huo huo, na ni real time, kwa maana kuwa sasa kumonitor ndege za kirafiki zisije zikagongana, lakini hatari yoyote kama ni ndege ya adui au ni makombora inaweza ikamonitor. Kwa ni rada kubwa hivi. Hizi ndege za namna hizi pia Iran wamekuwa wakidili nazo, na sasa tena wanakuja kudili tena na ndege ya hii ambayo ni za mafuta, maana hizi ni mbili ambazo ni K46A Pegasus, ndege hizi ambazo kazi yake ni kuongeza mafuta. Sasa najua mimi hapa huwa nachambua vitu mbalimbali na kukupa taarifa ya mambo yanayoendelea. Endelea kumekuwa hivi na hivi. Nakuta waga napitia comment, sio sizipitii, huwa nazipitia. Nakuta bwana mmoja amecomment amesema, tatizo lako wewe unawasifia magaidi. Nikajua huyu nadhani ni zile taarifa zile za watu wa magharibi ndizo zimemharibu mpaka aongee kuwa wewe unawasifia magaidi. Kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao ukweli umegeuzwa kuwa uongo na uongo umegeuzwa kuwa ukweli. Kwa hiyo umeaminishwa, na unajua taarifa hata kama ni ya uongo ikiwa inaongelewa tena na tena tena na tena, ile taarifa mwisho wa siku naiamini kama taarifa ya ukweli. Lakini kifupi ni kuwa tumeaminishwa visivyo. Sasa niliwahi kuuliza hapa swali ambalo naomba niulize tena. Ingekuwaje kama taifa lolote lile, labda tukiachilia mbali Iran, labda tuseme Urusi, tuseme labda China au Iran yenyewe iende ishambulie Marekani pale Washington, halafu ikulu ya Marekani pale iue rais, iue makamu wa rais, iue mawaziri, kuna wanasiasa, wanadiplomasia na maafisa wa kijeshi. Je, hicho kitendo kingeitwaje? Lazima kingeitwa ni kitendo cha kigaidi. Lakini rudi upande wa Iran, ni kitendo hicho hicho ambacho kimefanyika na Israeli pamoja na Marekani pale Irani, lakini tunaambiwa ilikuwa ni kujilinda. Sasa unakaa unajiuliza, maana ukiangalia distance ambayo Marekani ipo na Irani iliko, sijui Marekani alikuwa anajilinda dhidi ya nini? Kwa sababu kumbuka, Israeli hawezi kuingia bila Marekani, anamtegemea Marekani kwa sababu Marekani ana nguvu kubwa, lakini kwa sasa Marekani hawezi kupigana vita tatu, yuko Mashariki ya Kati, yuko Taiwan, yuko Ukraine. Kwa hiyo inakuwaje kuwaje? Haya, walisitisha vita, Donald Trump akasitisha vita katika kitu ambacho huyu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alilaumu sana, akasema kwa nini umesitisha vita? Kwa sababu Netanyahu yeye alitaka vita viendelee, na Netanyahu kule akaendelea tena kupiga upande wa Lebanon, kuwapiga wale Hezbollah. Kwa hiyo nafikiri unaelewa. Sasa nirudi hapa kwenye hizi ndege kwanza kupotea, Irani wamehusika. Na kwa nini wamehusika? Kwa sababu Irani walitafsiri kuwa leo Donald Trump anapotaka kuanzisha hiyo operation Project Freedom ni kukiuka makubaliano ya kumaliza vita, ceasefire. Kwa yale makubaliano ni kwenda nje na makubaliano ya kumaliza vita ambapo wamewekeana masharti. Na sharti mojawapo la Irani ni kuwa anatakiwa a control huo mlango bahari wa Hormuz na sio Marekani. Na Marekani naye anataka kucontrol huo mlango. Kwa nini? Kwa sababu angalia, mafuta yameendelea kupanda bei. Kwa mikoa kama hii ya kaskazini huku mafuta yalikuwa ni 3,900 na ngapi sijui. Sasa leo yamepanda tena bei zaidi, yako 4,200, karibia 4,200. Kwa tutaenda hivi hivi tununue lita moja ya mafuta shilingi 5,000. Lakini hii yote inaanza na nini? Inaanza na ujinga tu wa mtu mmoja amekaa huko ameamua ngoja niende yani kulikuwa na tishio gani? Yani Iran alikuwa na tishio gani kwa Marekani? No, ni kwa sababu Iran alikuwa ni mpinzani, na bila kuiangusha Irani, Marekani atashindwa kuidhibiti China kiuchumi. Yani, ni vita hivi vya hawa wakubwa wanaopigana.
Ile wanaposema wapiganapo mafahali wawili ziumiazo ni nyasi, ndio maana yake. Kwa unaona hii ni vita ya kumdhibiti Irani, ili hali yani wanataka kuidhibiti Irani ili wamshushe kiuchumi Mchina. Ndio matokeo yake haya. Sasa tumepata hii shida yote ambayo naona na maisha yamepanda, maisha yameenda juu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ndivyo mambo yalivyo, sijajua itakuwaje kuwaje. Na unajua mafuta yanapopanda gharama zinapanda pia za maisha kama unavyojua tena. Lakini huyo ndio Donald Trump ambaye ameamua kuingiza dunia katika hali ya sintofahamu kwa sababu tu ya ubabe usiokuwa na maana, ujinga usiokuwa na maana. Nikiongea hivi unaambiwa oh, wewe unawasifia magaidi. Haya, kuleni chuma hicho sasa. Sifia magaidi, niambie nasifia magaidi wakati kulikuwa kuna sababu ya kwenda kufanya hiki Marekani na Israeli walichokifanya, alafu wewe uendelee nini, maisha yaendelee kupanda. Ngoja tuone itaishia wapi. Maana kifupi ni kuwa Marekani angetakiwa kukubaliana na hilo. Sasa hivi anahangaika kufungua mlango bahari wa Hormuz, mlango uliokuwa uko wazi ambapo zilikuwa zinapita meli 160 kwa siku, na katika hizo 160 meli 60 ni meli za mafuta. Lakini leo mlango umefungwa. Hajiulizi sababu ya mlango kufungwa, anasema tu nataka nipeleke jeshi Operation Project Freedom pale ili tufungue huo mlango. Ni kuto kutumia akili. Anasemaga wazungu wana akili, huyu mzungu sijui, labda mzungu kichaa. Asanteni sana.